Niaba ya Mbeya, miradi hii tuliyoipigania kwa miaka yote, sijui walikuwa na chuki gani na Mbeya wakaichelewesha kuileta. Basi sasa kwa niaba ya Mbeya hata tumshukuru huyu Rais Mama Samia kwa kuitekeleza sasa hivi kwa niaba ya Mbeya, na sio kwa sababu ya hao wanasiasa ambao wanarukia treni kwa mbele kwa yeye na vitu kama hivyo. Mimi mbunge wa Mbeya, kwa nguvu mlionipa nyinyi, kama naweza kumpigia rais akaja kwenye show yangu ya mziki usiku, basi ndivyo hivyo hivyo ninaweza nikampigia usiku au muda wowote kwa ajili ya masuala ya wanambeya na atapokea simu.
Barabara nne zinazokuja Mbeya ni barabara za Dr. Tulia Ackson. Yeye ndio amefanya kazi hiyo. Hizo barabara zote nne zilikuwa zinasubiri nazo, zilikuwa msubiri subiri Tulia aje ndio zianze. Yeye amekaa, amefanya kazi yake. Alichotuachia kwenye mkoa katika jiji la Mbeya tulikiona. Tunamshukuru kwa yale aliyotuachia. Lakini haya yanayofanywa na Dr. Tulia akae kimya. Tunamuomba sana akae kimya. Lakini aliendelea mbele. Kuna mradi mkubwa umesainiwa hapa kuleta maji katika jiji la Mbeya kutoka Mto Kiwira. Akazungumza kwa dharau sana Sugu, akisema Dr. Tulia anakwenda kuomba maji kwa Mheshimiwa Aweso, waziri wa maji. Tulia sio mtu wa kwenda kumwomba maji Aweso. Mimi nikasema huyu akili zake zinaanza kwenda nyuma badala ya kwenda mbele. Mtu yeyote mwenye busara anaomba. Hata sisi tunamuomba Mungu ili mambo yetu yaende sawa sawa. Kwa hiyo Tulia kwenda kumuomba waziri wa maji ili wananchi wa Mbeya wapate maji, anaona ni dhambi. Sisi tunakutia moyo Mheshimiwa mbunge, pamoja na uspika wako, endelea kujishusha, endelea kuomba na Mungu atakusaidia. Akaendelea mbele zaidi, akasema kwamba yeye Sugu huwa anaongea na rais na akimpigia simu wakati wowote simu rais anapokea. Mimi nikasema ni jambo jema, rais wetu muungwana, kwa sababu hata ukisoma Biblia kuna yule mwana mpotevu aliyekwenda kutaka urithi kwa wazazi wake, na alipopewa urithi akaenda kutapanya mali zake, lakini siku alipotaka kurudi baba yake akampokea kwa heshima. Mama Samia anafanya uungwana. Sugu tulimpa mkoa, akauvuruga mkoa, akauharibu mkoa. Baadaye akarudi kwa mama, mama akasema sawa, sisi tutakupokea ili mwanetu usije ukajinyonga kwa hasira. Sasa kile kitendo cha mama kumpokea na kumsikiliza, anajiona amewini, ameshinda sana. Sisi ndio wenye mama bwana. Mama Samia ni mama yetu sisi. Yeye ni mtoto wa kambo, ataendelea kuwa mtoto wa kambo tu. CCM oye! Mbeya oye!